Kutoka Mashariki ya Kati ambapo Israel na Marekani zimeendelea na mashambulizi yao makali dhidi ya Iran huku mji mkuu Teheran ukikumbwa tena na milipuko mikubwa. Jeshi la Israel limesema limeanza awamu mpya ya vita likilenga kile ilichokiita miundombinu ya utawala. Vyombo vya habari vya Iran vinasema milipuko ilisikika katika mji muhimu wa bandari wa Bandar Abbas kwenye pwani ya Ghuba ya Iran. Hata hivyo, Israel imewaonya wakazi katika wilaya ya mji wa Qom kuondoka mara moja. Elizabeth Kazibure na taarifa hiyo.
Wakazi wa Tehran wameiambia BBC kwamba usiku wa jana ulikuwa usiku mbaya zaidi wa mapigano hayo hadi sasa. Kwa mujibu wa jeshi la ulinzi la Israel IDF, wimbi jipya la mashambulizi pia lilianzishwa usiku kucha dhidi ya mji wa Beirut nchini Lebanon.
Last night there were a lot of strikes from about 3 to 5 a.m.
Usiku uliopita kulikuwa na mashambulizi mengi sana kuanzia takribani saa 9 hadi saa 11 alfajiri.
They were hitting places constantly. They were hitting places constantly.
Walikuwa wakishambulia maeneo mbalimbali mfululizo.
If the attacks slow down a bit and all the leaders of the republic killed, if the attacks slow down a bit and all the leaders of the republic killed, then people will definitely pour into the streets.
Kama mashambulizi yangepungua kidogo na viongozi wote wa jamhuri wangeuawa, basi watu bila shaka wangemiminika barabarani.
It is tiring and I'm feeling trapped because I have to stay mostly at home to avoid getting caught in the middle of an attack.
Inachosha na najihisi kama nimekwama kwa sababu nalazimika kukaa nyumbani mara nyingi ili kuepuka kujikuta katikati ya mashambulio.
They hit a lot of places near our house.
Walishambulia maeneo mengi karibu na nyumba yetu.
From what I can see, everyone's happy.
Kadiri ninavyoweza kuona, watu wengi wana furaha. Watu wanasema wanatumaini maafisa wengine waliosalia nao washambuliwe.
People are saying they hope the rest of the officials get hit.
Awali Israel ilionya kuhusu mashambulizi ya Iran dhidi ya eneo lake, lakini muda mfupi baadaye ilisema kuwa tishio hilo limekwisha. Huduma za dharura za nchi hiyo zimearifu kwamba hadi sasa hakuna taarifa za majeruhi. Nchi za Ghuba zikiwemo Saudi Arabia, Qatar na Bahrain pia zimeripoti kuwa zilifanikiwa kuzuia mashambulizi ya Iran yaliyofanyika usiku kucha.
Our air dominance allows us to hit
Kuitawala anga kunatupa uwezo wa kushambulia kitovu cha nguvu za Iran kwa nguvu kubwa na kufikia maeneo ya mbali.
deep inside Iran, including around Tehran. In just the last 72 hours, America's bomber force has struck nearly.
Katika saa 72 zilizopita pekee, vikosi vya Marekani vimeshambulia karibu maeneo muhimu 200 ndani kabisa Iran, ikiwemo maeneo ya karibu na Tehran.
In just the last 72 hours, America's bomber force has struck nearly 200 targets deep inside Iran, including around Tehran.
Na katika saa moja iliyopita tu, ndege ya Marekani aina ya B2 imedondosha makumi ya mabomu yenye uzito wa pauni 2,000 yakilenga vituo vya kurushia makombora ya ballistic vilivyojengwa chini kabisa ya ardhi.
200 targets deep inside Iran, including around Tehran. Deep inside Iran, including around Tehran. And in just the last hour, U.S. B-2 bombers dropped dozens of 2,000-pound penetrating bombs, targeting deeply buried ballistic missile launchers.
Juhudi za uokoaji na uhamishaji wa watu zinaendelea huku maelfu ya watu wakiwa bado wamekwama katika eneo hilo. Ndege ya kwanza ya kukodiwa na Uingereza kutoka Oman ilitua katika uwanja wa ndege wa London Stansted usiku wa kuamkia leo. Mwanaume mmoja alielezea uzoefu wa kupanda ndege hiyo kuwa wa ajabu, kana kwamba si halisi. Naibu waziri mkuu wa Uingereza David Lammy ameiambia BBC kuwa nia na matumaini ya serikali ni kuona safari zaidi za ndege za kukodiwa zikiondoka Oman pamoja na safari za ndege za kibiashara kutoka katika eneo hilo. Volker Turk ametoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka ili kupunguza mvutano wa mgogoro wa Mashariki ya Kati na kuipa amani nafasi.
At the moment, with this blanket massive displacement orders, we're talking here about hundreds and thousands of people.
Kwa sasa, kutokana na amri hizi za jumla na kubwa za kuwahamisha watu, tunazungumzia mamia hadi maelfu ya watu.
We, colleagues on the ground, hear every day about the anguish that people face about not knowing where to go.
Sisi na wenzetu tulioko uwanjani tunasikia kila siku kuhusu maumivu na hofu wanayokabiliana nayo watu, hasa kwa sababu hawajui pa kwenda wala hawajui hali hii itachukua muda gani.
Our colleagues on the ground hear every day about the anguish that people face about not knowing where to go. Our colleagues on the ground hear every day about the anguish, not knowing how long it would take.
Bila shaka hali hii inaleta wasiwasi mkubwa chini ya sheria za kimataifa za haki za binadamu, hasa inapohusiana na masuala ya uhamisho wa watu kwa lazima.
Obviously, this raises serious concerns under international humanitarian law, and in particular when it comes to issues around forced transfer.
Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha Tory Kemi Badenoch ameikosoa serikali kwa namna ilivyojibu mashambulizi kwenye kambi ya anga huko Cyprus. Kiongozi wa upinzani nchini Israel Yair Lapid wa chama cha Yesh Atid amesema Israel inaweza kulazimika kuunda eneo tupu kusini mwa Lebanon kama ilivyo kwa Yellow Line huko Gaza, hata kama itamaanisha kuondoa vijiji kadhaa vya Lebanon. Kwa siku kadhaa sasa, mipaka hiyo imekuwa ikisikika mashambulizi ya anga huku Israel ikiongeza vita dhidi ya Hezbollah. Afisa mwandamizi wa jeshi amesema wanajeshi wanachukua vilima ndani ya Lebanon karibu na mpaka ili kulinda jamii za Israel, lakini lengo kubwa bado ni kuivua silaha Hezbollah. Baadaye jeshi la Israel IDF limesema raia waliokuwa wamejificha kwenye maeneo ya usalama sasa wanaweza kutoka baada ya tahadhari ya awali kuhusu makombora ya Iran.
Nam, kufuatia hayo yote, Peter Mwangangi amezungumza na balozi wa Israel nchini Kenya Gideon Behar anayeanza kwa kuelezea wasiwasi wa Israel kuhusu usalama wao dhidi ya makundi yaliyojihami ya kikanda.
Asante sana. Iran inaendesha mashirika ya kigaidi yenye msimamo mikali katika Mashariki ya Kati. Inayapa silaha, inayafadhili, kuyaelekeza ili yashambulia Israel kama vile shirika la kigaidi lenye msimamo mkali la Hezbollah linaloshambulia Israel. Mashirika hiye yanafanya kazi kudhoofisha utulivu wa kikanda na yanatishia sio Israel peke bila pia nchi nyingi katika Mashariki ya Kati. Israel imejitolea kulinda raia wake na kuchukua hatua dhidi ya vitisho hivi huku ikilenga kudumisha utulivu wa kikanda.
Na balozi, Israel imewezaje kufanya mashambulizi ya kijeshi ama kuchukua uamuzi wa kijeshi bila idhini wazi ya Umoja wa Mataifa?
Kila nchi ina haki ya msingini ya kujilinda inaposhambuliwa. Israel inachukua hatua kwa mujibu wa haki hii ambayo imetambuliwa katika sheria za kimataifa. Hatua za Israel zinalenga kuzuia Iran kupata silaha za nuclear na makombora ya balistiki, ballistic missile, ambayo yamekusudiwa kuharibu nchi ya Israel.
Balozi, ni hatima gani Israel inaona kwa mzozo huu? Je, utaisha bila suluhu ya kidiplomasia?
Kuna tofauti kubwa kati utawala wa Iran inayoua watu wake na watu wa Iran wanatoka kujikomboa kutoka kwake. Tunatuamini kwamba operesheni ya sasa itaunda mazingira yatakayowezesha wetu wa Iran kujikomboa kutoka kwa utawala wa kikataifi unawakandamiza.